Wakaenda wanafunzi wawili na wakamkuta mwanapunda kama Bwana alivyoagiza. Wewe acha nikwambie, pale ambapo Mungu anatuagiza huwa anakuwa ameshaona uhitaji. Huwa anakuwa ameshaona kile ambacho ametuagizia kipo. Alafu walipofika wakamfungua, wakafanya kwa utii. Na ule mwanapunda walipokuwa wanamfungua wakawauliza wenyeji, yani wanaomiliki punda, wakawauliza mnafanya nini? Mnafanya nini? Mfikirie wewe ungelifanyaje pale? Kuna wengine wangelifyatuka muda ule. Huwezi ukajua. Tusisome Kipentekoste. Hiyo mnafanya nini? Usifikiri alisema jamani mnafanya nini? Hujua alitumia sauti gani? Fikiria mwenye punda. Yaani mimi unamiliki alafu nakuwa unafungua vitu vyangu, nitakwambiaje? Unajua kuna kipindi watu tunasoma maandiko, yani tunaelewa kirahisi sana yani. Hatutafakari, hatujiulizi maswali, hatutulii, tufikirie mazingira, alafu tujipeleke kwenye mazingira. Wenda aliongea kwa hamaki, akasimama na sijui kama alisimama na panga au nini, lakini akasema, wakajibu kama Bwana alivyowatuma, akasema Bwana ana haja naye. Mumpaji wa punda ana haja na punda. Mumpaji wa wale wenye dhambi ana haja na wenye dhambi. Mumpaji aliyeumba wale ambao leo wamegeuka kuwa walevi ana haja nao. Na hawakuuliza. Mimi nimeshangaa jamani, hawajauliza swali lingine. Injili ni rahisi sana ukikaa katika utii. Agizo kuu ni rahisi sana na linaleta baraka sana ukikaa katika utii. Ukifanya yale ambayo Yesu amekuamuru, agizo kuu ni rahisi sana. Anakutengenezea mazingira ya kumwamini. Anakupitisha kwenye magumu ili kuonyesha kwamba mimi nikiagiza siwezi nikakuacha. Anawatuma katikati ya mbwa mwitu, anawatuma huko kwenye mazingira magumu. Alafu watu wakatii, wakaenda, wakarudi na ushuhuda. Kuna shuhuda tunatakiwa kurudi nazo baada ya kutii agizo kuu, baada ya kuwajibika kwenye agizo kuu. Ukitekeleza wajibu wako kwenye agizo kuu, kuna shuhuda ambazo tunatakiwa kurudi nazo.